Maji, unapoiona hii alama ya Afrika, manake kuna jambo kubwa linakuja kutokea hapa Afrika la kipekee sana. Hii hapa ni inaitwa United World with Africa Foundation. Hii ni tuseme ni watengenezaji wa chakula ambao wanataka kusapoti sana jamii, na hapa nilipo tayari wameanza kulima ndizi kama hii hapo unapoiona ndizi tayari, migomba mizuri, miembe imepandwa tayari, na hii ni miezi michache tu. Ni watu ambao wamedhamiria kabisa, na hivi vyote ambavyo vimelimwa hapa kwa uzuri namna hii, lengo sio kutumia wao wala kula, lengo ni kwa ajili pia ya kusaidia. Lakini pia naona hapa kuna miti mbalimbali, kuna mapera hapa, kuna mchungwa, alafu hapa kuna mipapai, tunaona hapa tayari pia kuna maua, lakini hapa tunaona mipapai, jinsi inavyotoa mapapai ni kwa muda mfupi tu hiki kilimo. Sasa tunaona ndizi kama hiyo unaiona ni fupi sana, lakini inatoa mkungu mkubwa. Kwa hiyo nitakuonyesha mengi sana, katika product zao, na pia wanapenda vitu ambavyo ni natural, ambavyo havina dawa. Tutaenda moja kwa moja pia mpaka mahali ambapo wanatengeneza chakula. Hapo sasa ndipo utafurahi zaidi, na mtazamaji, nenda pamoja nami mpaka hapo inapotengenezwa chakula hapa. Na kwa ujumla hili ndio eneo ambalo linaonekana ambapo sasa limewekwa maeneo ya Kunduchi. Hapa ni eneo la Kunduchi, Mtongani, ndipo sasa imewekwa center yao ya, unaona hapo Unity Food Program. Unity Food Program. Kwa hiyo hapa ni kazi zinaendelea, naomba tufuatane mimi na wewe uone. Hapa pia akiwepo pamoja na wasimamizi, akiwepo pia na wakidiskasi na kuzungumza namna ya kuweza kusapoti na jinsi ambavyo mambo mengine yanavyoendelea. Twende pamoja, ufuatane nami sasa uone uzalishaji wa chakula ambacho ni kizuri sana, ambacho hakina kabisa chemical. Hapa ni sehemu ya mashine. Namuona fundi hapa. Fundi, habari yako? Ya maraba. Naona hapa wewe ni mtaalamu tu wa kufunga hizi, sio? Kazi yako ni kufunga funga hizi eh? Asante sana, asante sana. Mtazamaji, tunaenda naona haya ni mahindi kabisa ambayo hayana chemical. Hayana chemical, na hizi ni mashine zinazotumika kutengenezea unga. Ni baadhi tu ya mashine zinazotumika kutengeneza unga. Fuatana mimi kabisa uone ya ni mashine nzuri za kisasa ambazo zinatengeneza unga moja kwa moja. Haya ndiyo mahindi sasa ambayo bado hayajaandaliwa, lakini kwa jinsi ambavyo nimeeleza ni kwamba hayapandwi kwa mbolea wala kwa chemicals zozote. Sasa twende pamoja, nataka niongee pia na watu ambao wanafanya kazi katika eneo hili. Mtazamaji wa YouTube channel, hapa naona kuna akina mama hapa wako kwenye kazi, wako busy. Akina mama, habari zenu?
Salama za saizi.
Salama.
Ni nzuri kabisa. Ya kazi yenu kwa ujumla hapa inakuwa ni nini?
Tunachambua mahindi,
Tunachambua mahindi.
Ndio, ndio,
tunayapepeta, tunasafisha katika chekeche na tunaweka kwenye mifuko.
ndio. Kwa hiyo mnahakikisha yale mahindi ambayo hayafai yanatolewa, ni pamoja na haya hapa, si ndio? Hii ndio uchafu unaotoka na unahakikisha mahindi yanakuwa safi.
Eh, ndo haya hapa.
Mtazamaji, unaona mahindi yanahakikisha kuwa safi ili uweze kupata unga safi. Asante akina mama, nawashukuru sana. Bado naendelea, ni wengi sana. Na hii eneo imesababisha ajira kwa watu wengi. Naona wapo akina mama wengine pale hapo wanaendelea. Mama, habari ya kazi? Ni nzuri kabisa. Naona upo unachambua mahindi haya
Kweli kabisa kama unavyoona.
ya, na unahakikisha kabisa hakuna uchafu unaobaki, sio?
Hakuna uchafu unaobakia.
Kuona hakikisha kwamba tupate unga safi usio na tatizo.
Yaani ukinunua unga kutoka katika hiki kiwanda cha uzalishaji nafaka, unakuwa umepata chakula bora na sahihi.
Naomba niangalie watazamaji wa kuone wakuangalie pia. Unapata, unasema mtazamaji anapata unga
Anapata unga bora na sahihi kwa ajili ya chakula.
kwa unahakikisha kwamba kila uchafu unatoka ili mahindi yabaki safi.
Ni kweli kabisa mtangazaji.
Kwa ajili ya kutangaza hii product. Nimeelezwa kwamba haya mahindi ni hayapandwi na mbolea. Kuna ukweli ndani yake?
Ni kweli hata ukiangalia kwenye hiyo mifuko ambayo wanapakia inaonyesha kwamba nafaka zinazotunzwa bila kuwekwa madawa. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mahindi halisi yanayotoka shambani kwa mkulima, na yakishahifadhiwa yanaletwa hapa kiwandani.
Ndio.
Baadaye ndo kama unavyoona wamama wako hapa wanayasafisha kutoa magunzi na mahindi ambayo yameuzauza kutoka kule shambani, kisha ndo yanapelekwa katika kiwanda cha kusaga yakiwa safi na salama.
Ndio. Ndio. Okay. Asante sana mama kwa maelezo mazuri. Ajira zinapatikana hapa pia.
Hawa wamama wote unaoona hapa, ina maana wanapofanya kazi hii wanapata ajira za ndogo ndogo kwa ajili ya kujikimu na maisha yao ya kawaida.
Ndio. Ya, na wewe kwa kufanya kazi hapa imekusaidia, sio?
Imenisaidia kuliko ningekaa nyumbani, ni afadhali nakuja hapa kwanza na changamsha akili, naonana na watu tofauti tofauti, inasaidia.
Ndio. Okay. Asante sana mama, nakushukuru. Mifuko wanayohifadhia ndiyo ipi katika hii?
Mifuko ambayo inatoka shambani kama unaona mifuko mikubwa ile pale.
Inahifadhiwa mahindi ya hii hapa. Aha. Hii ni mifuko maalum kwa ajili ya kuhifadhia chakula. Wanasema kuhifadhia mahindi, wanasema yanaweza kukaa kwa siku nyingi bila kubungua, bila kuharibika. Kwa hiyo hii mifuko inatunza bila kuweka chemical, bila kuweka madawa yoyote. Ninashukuru sana, asante mama. Ngoja niongee, naona kuna vijana hapa kizazi kipya. Jamani, habari zenu? Habari zenu jamani, za kazi. Mbona mmejitenga vijana peke yenu na mama peke yenu? Kuna shida gani?
Wanawake wapo, wapo wanawake.
Kwa nini? Wapo eh? Lakini wapo mko vijana watupu hapa naangalia la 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 la. Wote hapa mmejitenga wenyewe. Asante sana, hiyo sio jambo la msingi. Lakini pia jambo moja ninapoangalia hapa, naona mpo katika kuchapa kazi, sio? Ya, mnachokisha ukifanya hapa ni nini hasa zaidi?
Nasema
Mnachokifanya hapa zaidi ni nini?
chambua mahindi.
Kuchambua mahindi, kuhakikisha yale uchafu wote umeisha.
Eh.
Okay, na hii kazi umeipenda vile vile na unaifanya kwa moyo, sio?
Ndio.
Ili kwamba Watanzania wapate unga safi ambao hauna uchafu ndani yake, sio? Kama unavyoangalia mtazamaji, mahindi ndio haya hapa hajachambuliwa, lakini yakichambuliwa ndo yanakuwa hivi. Asanteni sana, ninashukuru kwa ushirikiano wenu. Lengo ni kufanya Mtanzania apate chakula kizuri, lakini pia ni kwa lengo lingine zuri kama nilivyosema hapo tangu mwanzo, na ninashukuru. Bado naona ni wengi ambao wanaofanya kazi zao hapa, kila mmoja yuko bize, na kama unavyoona mahindi yako mengi hapa na kila kitu hapa vipo vya kutosha, lakini pia wale ambao wana kuku wanafuga na nini, pia unaweza kujipatia pumba iko hapa kwa bei nzuri sana. Lakini moja kwa moja baada ya hapo ni kupeleke katika mazingira yote. Pia kuna uzalishaji tayari, tayari umezalisha na tayari kuna unga ambao tayari umekamilika. Mimi mojawapo nimenunua unga huu. Naona kuna kijana mmoja ambaye kazi yake yeye ni kuleta unga huu na kuweka mahali ambapo sasa uko tayari ambao umekamilika. Hapa tunaona unga tayari inaitwa sembe, kama unaweza kusoma hapa, unga bora. Anasema 100% organic food. Ni 100%, hakuna madawa. Au mnakuta kuna vijana wanaendelea. Ndugu, habari?
Sawa kwema.
Asante kwema.
Sawa.
Wase kuhusu hii ni nani, ni product mpya. Wewe unaisemeaje kama unaifanya kazi yako? Umefanya kazi sehemu nyingi najua, lakini unaisemeaje product hii?
Ni nzuri.
Ni nzuri. Wewe mwenyewe umetumia?
Ina ubora. Mi sijaitumia lakini wale wanaotumia ina ubora.
Aha, kwa nini hujaanza kutumia?
Kwa sababu.
Basi anza leo.
Na kweli imepata sifa, ndio maana imekuja hapa hata mimi hakutaka kufahamu zaidi, lakini pia Watanzania wajue, pia dunia ijue kwamba sasa kuna product imeingia hapa Afrika ambayo inajali afya ya watu.
Sasa sasa.
Ya, kwa hiyo naona hapa kuna viroba tofauti na naona kuna vikubwa na vidogo, si ndio?
Mm.
Ya, vile kule ni kilo ngapi anayopanga huyu brother?
Kilo 5.
Hiyo ni kilo 5.
Mm.
Okay, sawa sawa. Na hiyo ni sembe au ni dona?
Hiyo ni sembe
Hiyo ni sembe. Kwa hiyo kuna sembe na dona.
na dona.
Lakini awali nimeambiwa kwamba mahindi haya ya kutengeneza huu unga ni mahindi ya asili. Kuna ukweli ndani yake?
Kuna ukweli kwa sababu kuna ubora kwanza sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna sehemu mbalimbali wanalima mahindi
Yeah. Yeah. Wanaima mahindi bila mbolea au
na mbolea wanatumia kama mahindi ya Tanga hayana ubora sana, kwa sababu yale ukiyavuna tu lazima uuze, kwa sababu ukiyaacha tu yataoza.
Hayana ubora sana. Okay.
Hata unga wao utaonekana haufai.
Okay.
Mm.
Basi vizuri sana. Mimi nikushukuru kwa hatua hii, maanake lengo ni kufanya hiki chakula kizuri kiwafikie watu wote wanaohitaji.
Sasa.
Mtazamaji, hapa ni eneo la Kunduchi, wanaita Kunduchi Mtongani, ndipo eneo la linapozalishwa chakula hiki, ambapo sasa ni wiki ya pili kimeanza kuzalishwa hiki chakula, na kama pia unaweza kupata email yao iko hapa, contact zao ziko hapa, unaweza kuwapigia sasa upate unga safi ambao haujawahi kupatikana hapa Tanzania, Dar es Salaam. Hawa wanasema yani katika Afrika ni the best. Kwa hiyo nakukaribisha sana, na mimi ambaye nimeshiriki katika kipindi hiki, Maisha ni Safari, na ilikuwa ni safari yangu sasa ya kufika hapa kinapozalishwa chakula ambacho ni cha kipekee sana. Asante kwa kutazama, endelea kutazama tena. Asante na karibu.